Itakumbukwa siku chache zilizopita, nikimaanisha wiki iliyopita, siku ya tarehe 18 mwezi huu wa pili, siku ya Jumanne, niliwasilisha barua yangu kwa katibu mkuu wa zamani wa chama chetu Mheshimiwa John John Mnyika nikiwa na malalamiko makubwa mawili. Lalamiko la kwanza lilikuwa ni juu ya swala zima la akidi ya baraza kuu la tarehe 22 mwezi wa kwanza ambayo lilifanyika pale Mlimani City, na kwamba akidi ya baraza lile haikuwa imetimia. Katika barua yangu ya tarehe 18 ambayo ina kumbukumbu namba KM mkwaju CDM mkwaju AB mkwaju 2025, nilimweleza katibu mkuu kwamba akidi ya baraza letu, baraza kuu, kwa mujibu wa katiba yetu ya chama inapaswa kuwa ni ina jumla ya watu 412, lakini ili baraza kuu lifanyike ambalo limeenda kufanya maamuzi ya kuwathibitisha naibu katibu mkuu bara, katibu mkuu pamoja na naibu katibu mkuu Zanzibar, pamoja na wajumbe wa kamati kuu, wajumbe watano. Kwa hiyo inafanya jumla ya wanachama nane ambao waliteuliwa na mwenyekiti wetu wa chama. Akidi ile haikuwa imetimia kwa sababu ilikuwa inapaswa kuwa na watu 309 sawa na asilimia 75, lakini kwenye baraza kuu lile kulikuwa kuna watu 85 ambao ni sawasawa na asilimia 20.6. Kwa mantiki hiyo, baraza kuu hilo halikupaswa kufanyika. Sasa nimemwandikia katibu mkuu tangu tarehe 18 na leo nimewaita waandishi wa habari niongee na ninyi mambo mawili. Jambo la kwanza ni kumwomba katibu mkuu wa zamani Mheshimiwa Mnyika aweze kujibu barua yangu ya tarehe 18 mwezi wa pili mwaka huu 2025. Kwa sababu sasa ni wiki, na katika hili ninaamini kuanzia leo siku mbili zinamtosha za yeye kuanza au kujibu barua yangu, kwa sababu yamekuwepo maneno mengi, viongozi wengi wameongea, hoja zangu ni nyepesi, na hata mwenyekiti wangu wa chama Mheshimiwa Lissu ametoka hadharani juzi, alikuwa anahojiwa na moja ya chombo cha habari akaeleza kwamba hoja zangu ni za bure. Sasa hoja ni hoja, aidha iwe hoja nzito au nyepesi, lakini hoja yoyote ile inahitaji majibu. Lakini baada tu ya kupeleka barua yangu kwa katibu mkuu wa zamani wa chama chetu Mheshimiwa Mnyika, aliandika katika akaunti yake ya X, zamani Twitter, akaandika kutoa ufafanuzi, jambo ambalo nilitegemea angeandika kwenye barua. Lakini hata makamu mwenyekiti pia wa chama chetu ametoka hadharani, Mheshimiwa Heche, na kuliongelea swala hili hadharani. Lakini sambamba na hilo pia hata mwenyekiti wangu wa chama juzi nimemsikia akiliongelea jambo hilo. Sasa niliamini kwamba hayo ambayo anayaongea basi ningeweza kuyapata kwenye maandishi. Kwa hiyo ninaomba ili jambo hili liweze kushughulikiwa kwa haraka sana. Press yangu ya leo ilikuwa nifanyie moja ya hoteli za hapa Arusha, lakini baadhi ya vijana wa Chadema hasa leo wamenivamia, na ninyi waandishi wa habari ni mashahidi, na hiyo ghasia pia imewakuta na nawapa pole kwa hilo. Lakini niseme tu kwamba nimesikitishwa sana na kitendo hichi. Kama yupo ambaye amemtuma, ni mshauri tu kwamba chama hiki hakipaswi kufika huko na wala hatuhitaji kuelekea huko. Kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, ukienda ukisoma haki za mwanachama, kila mwanachama ana haki ya kutoa maoni yake. Ukienda kwenye ibara ile ya 3.2 ya katiba yetu ya chama, katiba ya mwaka 2006 toleo la 2019, inaeleza kuhusu haki za mwanachama.